Ndugu washiriki, maana halisi ya bima ni ushirikiano na umoja, na hii ndio imekuwa asili na utamaduni wetu wa Afrika tangu enzi za enzi. Labda niwakumbushe kidogo, historia ya Afrika inaendana na umuhimu wa bima ya Afrika ya jamii kwa nchi zetu za Kiafrika. Wengi mtakubaliana nami kwamba mwezi Mei mwaka 1963 viongozi wetu wa Afrika walikutana jijini Addis Ababa, Ethiopia, na kuanzisha Umoja wa Nchi za Afrika, wakati ule zikijulikana kama OAU. Wazee wetu hawa wenye nia njema na Afrika walifanya hivyo ili kutuweka pamoja wa Afrika, kukuza umoja wetu, mshikamano na undugu wetu. Walidumisha falsafa ya ujumuiya wa Afrika, Pan-Africanism, ambayo ilijikita katika ujamaa wa Kiafrika na kukuza umoja wa Afrika. Falsafa hii ndiyo imekuwa nguzo muhimu kwetu Afrika hadi leo hii tunapoongelea mageuzi ya kiuchumi ndani ya bara la Afrika. Aidha, mtakumbuka kwamba mwaka 1976 viongozi wetu kutoka nchi 36 chini ya OAU walisaini makubaliano ya uanzishwaji wa shirika la bima mtawanyo Afrika, Africa Resilience Reinsurance Corporation, wakiwa na lengo la kuunganisha nguvu zao za kiuchumi ili kupunguza upelekaji wa fedha za bima za Afrika kwenda nje ya bara la Afrika. Badala yake fedha hizo ziweze kutumika kwenye kukinga miradi mikubwa kwa nchi wanachama, ikiwa ni pamoja na Tanzania. Huu ni ushuhuda wa mfano uliofanywa na viongozi wetu kwa ajili ya Afrika. Hivyo ni matarajio yangu kwamba mkutano huu utaendeleza mazuri hayo kwa kutuunganisha nguvu zetu kwa ajili ya uchumi wetu wa bara letu la Afrika na kwa maendeleo ya watu wetu wa Afrika.